Tupe maelezo katika kutumia tembo na kucheza kamari. Tembo laondosha akili, kamari inakunyang'anya mali kwa mwenzako. Wewe utakwenda na shilingi hizo 10, utakuja kurudi na 10,000. Huwa mwenzako umemnyang'anya. Ikawa yani hufutiwa ndio huku. Waambie fihima, ndani ya kutumia tembo, ai fi taatihima, ndani ya kutumia tembo, ithmun kabirun, mna madhambi makubwa. Lakini wa manafiu linnasi, mna na manfaa kwa watu. Mungu mwenyewe anasema hivyo. Pale wakanywa tembo watu kwa kusikia ndani yake mna manfaa. Wa ithmuhuma, lakini madhambi ya kunywa tembo na madhambi ya kucheza kamari, akbaru, ni makubwa, min naf'ihima, kuliko nafu za kunywa tembo na kucheza kamari. Waliposikia vile sahaba wakaona basi, wengine wakanywa maana mna manfaa, wengine wakajizuilia kuona madhambi yake ni makubwa. Sasa ikawa haiwezekani, bado hukumu haijafika mwisho, maana wengine wanywa, wengine wajizuilia.
Lakini shekhe, ni suala la kwamba ndani yake mna manufaa kwa watu, wa manafiu linnas. Sasa hili tembo lilionekana lina manufaa gani? Maana wa manafiu linnas.
Manufaa yake si utafurahi wewe, utaona raha, utaona raha kubwa sana, utafurahi, utaona ladha katika mambo yako, kama alivyo mlevi, si anajulikana. Hata yani wanasema inapatikana nguvu ya jimai, unapata ushujaa wewe wa kusonga mbele jambo. Je, hujawaona walevi hivyo? Mlevi hajali kitu, hajali. Basi ndipo ilipokuwa yani wanakunywa, wengine wanywa kwa kusikia hivyo mna manufaa, wengine hawanywi kwa sababu mna madhambi makubwa. Basi katika wale wanaokunywa wakati wa kwamba limenywewa, mmoja katika wao kama huyo Abdurrahman bin Aufi akafanya chakula kuwafanyia wenzake, wakanywa, wakala chakula, wakanywa matembo, ikahudhuria yani ikafika hiyo swala ya maghrib, akasoma hivyo. Aliposoma hivyo ikashuka ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, msijongelee swala na hali ya kuwa mmelewa. Ikashuka aya hiyo. Ala, kumbe tunywe, lakini wakati wa kwamba watakaswali tu usiwe umelewa. Wakala pale, halafu wakanywa. Baada ya siku ile yani wakala wakanywa. Katika kunywa kwao wamelewa, ikawa sasa watoleana mashairi ya kutukanana, zama namna ya kulewa. Mmoja yani anasifu jamaa zake, kina akiwaimba wengine, kina akitukana yani wasiokuwa jamaa zake, na waliotukanwa walikuwa katika Answar. Mtu mmoja wa Kianswari akatoka akachukua yani silaha ambayo ilikuwa ni uchaya wa ngamia, akatoka nao akaenda kumpiga mwenzake kichwani, kampasua, kamtia yani jeraha. Likapelekwa hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya watu wanakunywa wakati wa kwamba hakuna kuswali, mpaka ikifika swala yani huwa mtu limeshamtoka toka. Saidina Umar ndipo alipokwenda akamwambia, bado ya Rasulullah, tubainishie sisi yani bayana iliyo wazi, maana kuwa la taqrabu salata wa antum sukara, imefahamika kwamba yani tusijongelee swala, tusiikurubie swala na hali ya kuwa tumelewa. Maana pale likaharamishwa tembo katika nyakati za swala tu, ikiwa si wakati wa kuswali mtu aweza kunywa. Mpaka ikatokea hivyo katika huo wakati wa kwamba Wamekunywa, ikatokea yani kupigana kwao na kuimbana na nini mpaka wakatoana majeraha. Ndipo alipokwenda Saidina Umar bin Al-Khattabi amwambia yani Mtume, Allahumma, faqala Umar, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia, ya Rabbi tubayinishie katika jambo la tembo uwazi unaopoza. Basi ikaja aya ya kubainisha ambayo kwamba hapana tena kunywa tena tembo. Mwenyezi Mungu akateremsha, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Tembo, kamari, ramli, sijui nini, ni uchafu huo, uwachwe, ni katika kazi za sheitani hizo. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na kucheza kamari, jiepusheni na mambo ya ramli, jiepusheni na tembo. Mambo haya yani ni mabaya, ni uchafu, maana ni haramu, ndipo mtakapopona. Innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum aladawa walbaghdha fi lkhamri walmaisir, shetani analolitaka kwenu atakaingiza bughdha na uadui baina yenu. Mambo haya ya tembo na kamari yanaleta uadui, mtu atakayekuwa amefutwa, eh? Sasa ambiwa, anasema haya nipigie mwishoni, ambiwa hupati katika kamari. Ndio inavyokuwa, mtu afutwa kila alichokwenda nacho mpaka ataka mwisho, huo mwisho pia hapewi. Sasa si bughdha hiyo? Taka ng'anda ya mwisho. Wayasuddakum an dhikrillah, halafu yani mambo hayo yatawazuia nyinyi na kumkumbuka Mungu. Fahal antum muntahun, basi hamkomi. Mungu asema komeni, wacheni kamari na tembo. Hayo yalikuwa ni maombi baada ya kwamba lile jambo halijakoma, wakati wa kwamba tembo limeharamishwa wakati wa kuswali tu, kwa kutokea kosa lile, qul ya ayuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna, kosa lile likaharamisha tembo, lakini kwa nyakati za swala tu. Wakati mwingine waweza kunywa tembo, ukisha swali haya kalewe kweli. Baada yake walipokuwa yani walewa kila baada ya kusha kuswali, lile likaleta vita, wakapigana mpaka wakatoana yani majeraha. Ndio Saidina Umar bin Khattab akaenda kwa Mtume kwamba bado ya Rasulullah, imekuwa yani shijaji ni kubwa, watu wagombana mno na nini, tubainishie uwazi ambao utatupoza. Ndio ikaja hiyo dhahiri, ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun, ni uchafu haramu, min amali shaitani, katika kazi za shaitani hizo. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na vitu hivyo ndipo mtakapopona. Innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum aladawa walbaghdha fi lkhamri walmaisir, anataka kuingiza bughdha na uadui katika yani jambo hilo la tembo na kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, ataka kuwazuia na kumtaja Mungu. Huoni imekuwa yani kul ya ayuhal kafiruna a'budu, ndio wamtaja Mungu hivyo. Qur'ani umeikosea, ukikosea Qur'ani hujamtaja Mwenyezi Mungu. Fahal antum muntahuna, basi hamkomi mkaacha tembo. Hii ndiyo aya ya mwisho iliyokuja haramisha tembo, kwamba hapana ruhusa ya tembo, hapana ruhusa ya kamari, hapana ruhusa ya mambo mengine, mpaka Sayyidina Umar, kwa kuwa yani ndiye aliyekwenda na hayo, asema intahaina ya Rab. Sayyidina Umar asema intahaina ya Rabbi, tumekoma basi hatutokunywa tena. Dhahiri, hii ndiyo namna yake. Na hali ya tembo ni kama inavyokuwa, maana tembo ni kila kitu ambacho kwamba ni cha kimajimaji chenye kupoteza akli, ijapokuwa yani si maji ya zabibu. Asili ya tembo ni maji ya zabibu, lakini sharia yasema japo si maji ya zabibu, kama ulichokinywa kitakulevya, ndio mkunywa tembo hivyo. Na ndani ya tembo mna hadi kubwa, kama alivyosema yule Ibn Raslan katika Zubad, sio wajliduhu wadribuhu fil khamri 40 jalda, apigwe yule kwa ajili ya kunywa tembo fimbo 40. Ina hadi hiyo. Sasa kama yani wanywa tembo wala hazisimamishwi hadi, zipo Si kwamba vitakwisha. Ile ni sharia imekuja na mtumewe Mungu, haiachwi. Watu wa Kimaliki, madhhabi ya Kimaliki wameendelea katika yani hadi kwamba utapigwa hadi hata kama ulichokinywa ni kwa kiasi cha kuchovya shindano, hilo lililopatikana katika shindano ndio ulichokitia, yani kikapita, yani kikaenda katika yatosha, wewe kupigwa hadi ndio umekunywa tembo hivyo. Madhhabi ya Kimaliki yasema hivyo, kiweka shindano yako katika maji, katika tembo, kile kitakachopatikana pale ukakifyonza ndio hicho utapigwa hadi, umekunywa tembo. Madhhabi yetu ndio yanayosaidia. Basi tembo ni kile kinachotengenezwa kutokana na zabibu. Basi chochote kile ni haramu kwa uchache na kuwa ni haramu kwa wingi zaidi. Ulilewa hukulewa, medamu umekunywa hilo tembo, ukilewa hukulewa, wewe una hadi lazima utandikwe fimbo 40. Unafahamu? Hii yani kwa ijma'i ya ulama kwamba lazima apigwe fimbo 40. Ama ambacho kwamba kitatengenezwa chalevya kikatengenezwa si kwa zabibu, katika maji mengine, Basi kwa maimamu watatu ndio kama hivyo, allati dakhalatha shiddatul mutriba fakadhalika, itakapokuwa yani kilichokulevya kikapita pale ni mutriba, chastarehesha, chakosesha akili, japo si cha maji ya zabibu, tembo la mnazi, tembo la mnazi maji ya zabibu, kafanywa kwa miwa, kafanywa kwa nini, midamu yani unapata tarab, unapata kufurahi na ladha na nini na basi utapewa hadi, ndio umelewa hivyo. Sio kwamba ni lazima kwa maji ya zabibu ndio maana ya kuingia hii minazi na matembo yani ya magongo yameingia hapo. Ama vile vitu vikavu na ndio ajili haja, hakuna jihadi itakwenda pigwa huko akhera, itabaki kule akhera, itashambuliwa na vitu vingine vitachanganywa. Kama una vitu vingi basi na jambo lake moto tu, la mambo yataka jihadi utatandikwa kule, huko iko jihadi kila kitu. La, kuna mambo yatakufutia jihadi ulizowekewa haya, lakini jihadi zipo. Haiwezi kuwa Mungu amesema maneno yake halafu yakawa basi tu hayakuwa. Hampigani jihadi huku eh? Kwanza watapatikana wale ambao kwamba ni wakupiga jihadi, marais wa Kiislamu na nini, viongozi. Kwa nini hakukuwa na jihadi kule? Wao wana adabu zao nao, wao wameambiwa yani man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi au bilisani au biqalbi wa huwa adhafu liman, anayaona ubaya wowote auondoe kwa kiasi cha uweza wake, aondoe kwa kupiga, azuie watu kwa kuwapiga. Kama hawezi azuie watu kwa kusema msifanye hivi. Kama hawezi, hana la kufanya, basi iwe hapendi tu, amenyongeka, ha? Jambo lile halipendi. Sasa daraja ya kwanza ni ya maraisi. Raisi hawezi piga. Kwa nini? Aogopa nini? Raisi ilitaka yani tembo lisinywewe. Raisi ilitaka yani makanisa yasiweko. Raisi alitaka yani namna hiyo. Tembo la nywewa, makanisa yapo, ni yeye atakaye kwenda ulizwa kwanza. Maana alikuwa rais wewe na uweza unao. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, anayeona munkari auondoe kwa mkono. Kama hawezi kwa mkono, iwe asema kwa ulimi. Na daraja hizo zote ni ngumu, lakini imebakia nini? Imebakia kuondoa munkari kwa kuwa hupendi, umeudhika kwa munkari huo. Je, ikiwa wewe ndiye ununue tembo alipeleka nyumbani, ndio umeudhika hivyo? Na tuko namna hiyo. Ulevi pale nani huyo, lakini siji kama ni mama apenda ulevi, je, amletea katika siri, hatakwenda kule kilabu, hatakwenda. Ndio umeondoa munkari hivyo. Sema lakini sinywi mimi. Ala, man aana ala ma'siya kana sharikan lahu fil ithmi, anayesaidia katika maasiya anakuwa mshirika. Wengine wale walioendelea huwa yeye hanywi kweli, lakini pale kilabu watatoa yeye tembo lote, awaone wale watakapofurahi na kutukanana na nini, yawatazama tu, ataka hilo tu, asema lakini mimi sinywi, na wanulia wale ni waone wanavyokuwa saa ya kulewa. Sivyo, munkari unataka kuondoshwa, basi itakapokuwa hapana budi uondoshe kwa kusinywa, hupendi, hutaki. Lakini nani ambaye kwamba yani Anasinywa kwa kuwa ana jamaa yake wa karibu alewa. Huna habari kama wasema si mimi. Lakini liko jukumu hili kwa marais wa Kiislamu, liko jukumu kwa wafalme wa Kiislamu, maana waweza kuondoa. Je, rais asema hapana, kilabu zote zifungwe na maskari na beneti mbele, sio kile, hapana kuonekana klabu yoyote, si itakuwa haionekani? Si amesema yeye, sio kiongozi? Askari pale, kila klabu ina askari 10 na bunduki, kila yani klabu ina na bunduki 10. Ikiwa hapana apigwa mtu bunduki, ani siku moja tu hakuna klabu. Sasa sio hayo basi. Tunasema marais wa Kiislamu hatuwezi kusema wale wa Islamu. Kama mwenyewe alewa kwa siri shauri yake, lakini sisi tunasema halewi. Sasa ilitaka akataze.
Rais wa Kiislamu
Sasa uko wapi wewe? Tunasema ndio hivyo, ameshindwa. Sio watu wasemayo. Ilitaka marais wa Kiislamu wakataze, hawakatazi. Hawezi kwa nini? Na rais yeye. Sasa hiyo ni habari gani hiyo? Tunasema hawezi kwa sababu ameshindwa, lakini yeye ndiye muweza wa kuondoa munkar wowote. Oh. Sheikh Mwaita namna gani bwana? Basi ukaondoshwa munkari tena mpaka ikafikia fahal antum muntahuna. Kwa nini hamkomi? Je, hamkomi tu? Saidina Umar bin Khattab asema intahaina ya Rabbi, intahaina ya Rabbi, tumekoma. Maana yeye ni mmoja alipata kunywa. Lakini wakati wa kunywa ilikuwa ni wakati mzuri. Dhahir. Hii namna ya mvinyo itakapokuwa je ni kitu yani kina bangi na nini vile vile. Itakapokuwa umekula bangi mpaka imekuondoa akili au umelewa. Vitu vikavu hawa kabisa, vinyo, bangi, kina afyuni, kina nini, kina nini, majani, unga sio wenyewe tena. Mpaka ni ulevi. Kila kenye kuondoa akili, kama mwenyewe ni majani hayakuondoa akili, basi bangi itakuwa ni ulevi, maana imekuondoa akili. Afyuni, hashish. Hashish ndio bangi. Na bangi ndio hayo kina mnaraha wote hao, alhashishu walibanju wali namna hiyo, vyote hivi yani midamu vimekulevya, umelewa, utapata hadi, utapata madhambi. Si kwamba yani ulevi ni kwa maji tu. Huoni na kule kwa upande wa maji, si lazima maji yaliyotengenezwa kwa zabibu. Maji yoyote uliyoyatengeneza sasa walewa, ndio kina gongo dhahiri, Ndio namna yake.
Ya Shekhe, mirungi yapigwa sana vita, manake yafanywe kisirisiri tu kwamba kisiri.
Hasa sasa itapigwa ni nani? Vita hivi atakayevipia ni nani? Marungi, magongo, msimamaji wa hayo ni nani? Nakwambia yani ni raisi. Kama hawezi mwenyewe raisi, haiwezekani. Wewe utakwenda mahala pagongo pale usimame, wacha hiyo. Utarudi tena kwako wewe. Ndoa mwaya, wapiga mateke vyombo vile kwa hurudi nawe mwishoni huo huo hapo. Tachinjwa hapo kama kuku. Basi namna hiyo. Wasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza vile vile waulizaji, madha yunfiqun, kipi ambacho wakitowe. Wanakuuliza yani kiasi gani ambacho wakitowe. Madha yunfiqun, kiasi gani ambacho wakitowe. Aima qadruhu. Hapo kushaambiwa katika upande wa kutoa toa inatakiwa yani watu watowe kusaidiana na nini, lakini kiasi gani cha kutoa? Naam. Basi Mungu asema waambie hao, ya akramal khalqi, qul ya akramal khalqi anfiqul afwa, waambie watowe kenye kuzidi haja yake. Kilichozidi haja ukitoe, magumu eh? Kilichozidi haja tu ukitoe, subutu, haiwezekani. Dhahir. Wasalunaka, wanakuuliza madha yunfiqna.
Zaidi hizo.
Ni zaidi hizo.
Sasa ile ya kuwa kilichozidi katika kutoa
Ni kile baadhi ya kazi zako sasa. Kazi zako ziende hizo ulizozipangilia. Wewe una zaka watoa, sio? Basi pangilia zaka zako, hata ikishakuwa kuna ziada yoyote ile, si kiasi kadhaa cha ziada. Ni kutoa sadakati hizi, maana hizi ni katika upande wa sadaka.
Mimi natumia leo na tano.
Leo una 5,000. Basi mbili unusu zitoe zote.
Alhamdulillah. Asante sana.
Dhahiri. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza madha yunfiqun, kiasi gani ambacho wakitowe. Qulil afwa, waambie anfiqul afwa, toweni alfadila anil haja, kenye kuzidi haja. Wala tunfiqu ma tahtajuna ilayhi, msitowe ambacho kwamba mwakihitajia. Watudhayi'u anfusakum, mkazidhiisha nafsi zenu. Falisrafu madhmumu, kukia mpaka katika kutumia kwa bughudhiwa. Wakadha takdiru, na vile vile ubakhili wa bughudhiwa. Mwenyezi Mungu anasema wala taj'al yadaka maghlula, usiufanye mkono wako umefungwa huku shingoni, na vile vile usiukunjue mkono, yani ukaukunjua wote, wewe watoa kila kitu halafu hubaki kitu, itakuwa yote hayo uwe yani mutawasitu, kati na kati, watoa na ukitoa hutoi kwa urefu, watoa kina ukabakisha. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman madhmuman, kama hiyo dhahir. Kadhalika yubayinu Allahu lakum alayati la'allakum tatafakkarun. Iko qiraa ya kusoma qulil afu kwa rafi, qulil afu, hapo ni bitakdiri huwa. Kadhalika yubayinu Allahu lakum alayati kama bayyana lakum ma dhukira, kama alivyowabainishia nyinyi yaliyotajwa. Yubayinu Allahu lakum alayati, anawabainishia nyinyi Mungu aya zake, la'allakum tatafakkarun, ili nyinyi mzifikiri fi dunya wal akhirah, ili mfikiri katika jambo la ulimwengu na la akhirah. Fataakhudhuna bil aslahi, halafu mtakamata lile lenye maslaha lakum, kwenu, fihima, katika hayo. Sasa wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza pia habari za mayatima. Wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza habari ya mayatima. Wama yalqaunahu min alharaj, na yale ambayo wanayakuta ya dhiki, wao wale waulizaji wanaoyakuta ya dhiki, fi sha'nihim, katika jambo la mayatima. Kuna dhiki, maana wakila nao lazima watakula na katika vitu vya mayatima, wakiwabagua wakiwapa mali zao, bado wakeli mayatima wanaweza wakawatengenezea vyakula vyao wasichanganyikane nao, ni dhiki. Mtume anaulizwa, basi hebu tupe habari hawa mayatima tukae nao vipi? Maana huwa yatima ana mali, sasa ukae nayo wewe mali yake, ukikaa naye hivyo basi haya utakwendaje? Utakuwa ukila naye au wabagua mali yake wampa mwenyewe, yani wamtengea chakula? Yote ni dhiki. Itakuwa ukimbagulia chakula chake. Ndio anasema kwamba kuna dhiki juu ya kwenda vizuri na mayatima. Hebu tueleze ya Rasulullah.
Katika wanaodhulumu mayatima katika dunia wao hukumu yao ni
Si wadhulumu mayatima watakwenda tupa motoni. Asema ushasema, atasema pia hapa, atasema wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza habari za mayatima. Wama yalqaunahu, na yale ambayo yalqaunahu, wao wanayakuta hayo, min alharaj, katika dhiki. Ni wale maswahaba wanaouliza habari hii ndio wanaokuta yani katika dhiki, fi sha'nihim, katika jambo la mayatima, wakiwabagua, wakichanganyikana nao. Maana mayatima mali zao haziliki. Kila mali yatima, inama yakuluna fi butunihim nar, ukila mali yatima ufahamu ndio wala moto hivyo.
Yatima hanyang'anywi, mali yake inanusuriwa, lakini sasa ana mali, yeye ni yatima, wataka kaa nayo wewe, aidha ni babie mdogo au yani ni baba ya mamie au nini hivi, mali unayo wewe ya mayatima. Sasa tukae nao vipi? Ukichanganyikana nao katika kula, huenda ukala na maliye, ukimpa mali yeye haiwezekani. Wayasalunaka anil yatama fa in wakaluhum, wakila nao, maana wakichanganyikana nao, yaathamu, watapata dhambi. Ni chakula cha yatima, sasa wataka kula naye chakula chake. Fa in wakaluhum, iko lugha ya kugeuzwa hamza wau ndio iliyotumika hapo, eh? Fa in wakaluhum, kwa maana ya kwamba fi akaluhum, fa in akaluhum, hiyo wakalu ni lugha katika akalu, maana wakila nao ni kwamba yani ile hamza imebadilishwa wau, wakalu asili yake ni ile akalu. Fa in wakaluhum na azalu malahum, wakibagua mali yao, min amwalihim, katika mali zao, kuitenga na mali zao, wasanau lahum taama, wakawafanyia wao chakula, wahdahum, peke yao, faharajun, ni dhiki, pana mashaka juu ya mayatima. Dhahir. Qul, basi sema kuambia, islahu lahum khair, kutengeneza kwenu nyinyi, lahum, kuwatengenezea mayatima mali zao ndiyo bora. Islahun, ile islahu muradi ni islahu lakum, dhahir. Islahun lahum, lakini asili yake ni islahu lakum lahum. Islahu ni kutengeneza kwenu nyinyi, lahum, kuwatengenezea wao, fi amwalihim, katika mali zao, bitanmiyatiha, kwa kuzikuza, wa mudakhalatikum, na kuchanganyikana nao, khair, ni bora, min tarki dhalika, kuliko kuacha hayo. Itengenezeni tu zile mali zao kwa kuzikuza, halafu mchanganyikane nao katika kula na katika mambo mengine. Dhahiri. Qul, waambie, islahu lahum, kuwatengeneza hao mayatima, kuwatengenezea, fi amwalihim, kuwatengenezea wao katika mali zao, bitanmiyatiha, kwa kuzikuza, maana kuwe na biashara, nunua yani mashamba kwa mali zake, ili itakuwa, wa mudakhalatikum, na kuchanganyikana nao, khairun, kuleni nao, midamu kuna njia za kukuza mali nyingine, hivyo ni islahu. Basi hiyo islahu khairun.